Wale ambao hawavai helmet na wale ambao wanapakia mshikaki, huu ni mwanzo. Ni mwanzo, na hili zoezi halijasitishwa na zoezi ambalo endelevu.
Jumla ya makosa 1911 ya barabarani yameripotiwa kwa mwezi wa Februari 2022, huku wilaya ya Magharibi B ikitajwa kuwa na idadi kubwa ya makosa hayo kwa kuwa na makosa 385 sawa na asilimia 20.1, ambapo wilaya ya Chake Chake kisiwani Pemba ikiwa na idadi ndogo ya makosa ya barabarani ambayo ni 53 sawa na asilimia 2.8. Akitoa taarifa mwasilishaji kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ramla Hassan Pandu, amesema idadi kubwa ya makosa hayo ni waendesha vyombo vya moto vya magurudumu mawili pamoja na kutofuata sheria na miongozo na kanuni za usalama barabarani.
Idadi ya waathirika wa ajali barabarani. Waathirika wengi zaidi imeonekana ni wapanda baskeli na pikipiki. Miongoni mwa waathirika wa ajali barabarani wakijumuisha waliojeruhiwa pamoja na waliofariki, wapanda baskeli na pikipiki walikuwa 16, waendao kwa miguu walikuwa 6, abiria walikuwa 5 na madereva walikuwa 2. Kwa mwezi wa Februari 2022, ajali zaidi zilitokea kuanzia muda wa saa 6:01 mpaka saa 9 kamili usiku, ambapo zimeripotiwa ajali 4 kwa mwezi huu Februari 2022.
Akiwasilisha takwimu za ajali za barabarani, amesema ajali za barabarani zimepungua kwa asilimia 15.8, ambapo kwa mwezi wa Februari zimeripotiwa ajali 16 ukilinganisha na ajali 19 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Januari 2022, huku akizitaja wilaya zinazoongoza kwa ajali nyingi na waathirika wa ajali hizo.
Wilaya ya Magharibi B ina idadi kubwa makosa ya barabarani, ambapo makosa yaliyoripotiwa ni 385 sawa na asilimia 20.1 kati ya makosa yote yaliyoripotiwa. Wilaya ya Chake Chake ina idadi ndogo ya makosa barabarani yaliyoripotiwa, ambapo makosa 53 sawa na asilimia 2.8.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi afisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Mlenge Omar Mgambe amesema jeshi hilo limejipanga na operesheni maalum kwa lengo la kumaliza ajali za barabarani na kuwataka watumiaji wa barabara kufuata sheria, kanuni za miongozo ya usalama wa barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kutokea pamoja na kutia hasara serikali kwa kuharibu miundombinu ya barabara.
Siku chache zijazo tutakuwa tunazungumza lugha nyingine ya ajali za barabarani. Jeshi la polisi limejipanga, kikosi cha usalama barabarani kimejipanga kupunguza ajali za barabarani. Huu operation tunaendelea nao hivi sasa wa kukamata vyombo vya magurudumu mawili kwa wale ambao hawavai helmet na wale ambao wanapakia mshikaki, huu ni mwanzo. Ni mwanzo, na hili zoezi halijasitishwa na zoezi ambalo endelevu. Tutafanya hili zoezi hadi pale tutakapoona kwamba kuna angalau barabara zetu kuna afadhali, na lengo hasa ni kuondoa kabisa zile changamoto ambazo tulikuwa tunasikia kile siku zote hapa. Na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, tunaona mabarabarani mambo yalikuwa yakifanyika na hivi sasa yalivyo. Lakini operesheni hii ni mwanzo wa operesheni nyingine. Kuna operesheni nyingine ambazo zinaandaliwa za barabarani kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama. Tutafanya operesheni nyingi tu.
Taarifa hii imetolewa na kitengo cha takwimu za makosa ya jinai na jinsia, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, ambapo ni mwendelezo wa kila mwezi kutoa taarifa za ajali na makosa ya barabarani. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar.
Kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozart Trading Enterprises.